Wanataka hata kanisani uanze kumtafutia ushahidi. Ni kweli utamficha mchungaji wako kwa sababu na yeye ni mwanadamu kama wewe, na Mungu amfunulii kila kitu. Hakuna mchungaji yoyote. Ukiona kuna mchungaji anasema yeye basi kila kitu Mungu anamfunulia, huyo mchungaji ni wa kutilia mashaka. Ukiona mchungaji anasema kwamba yeye tu ndiye anayefunuliwa kwa ajili ya watu anaowaongoza, anawaamini wengi, lakini anasema yeye tu ndio anayefunuliwa kila kitu, huyo mchungaji ni wa kutilia mashaka. Na ninasema hivi kibiblia, tunapomwangalia Mtume Paulo, mtu muhimu, mtume wa mwisho ambaye yeye anasema mimi nilikuwa kitinda mimba kati ya wale thenashara ambao walitembea na Bwana ana kwa ana. Mimi sikuweza kutembea naye, lakini kwa neema ya Mungu mimi niliye mdogo niliweza kufanya mambo makubwa. Huyu ambaye ameandika sehemu kubwa ya vitabu katika Agano Jipya, ameandika nyaraka 13. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13 pale mwishoni anasema hata unabii, hata ningejua kila kitu, lakini pia hata mimi nimepewa tu sehemu ya unabii, sio kila kitu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona Mungu anatumia tu pumzi yako, anatumia tu pumzi ya mwanadamu, yale maneno ambayo Kaini alikuwa na yale majibu ambayo Kaini alikuwa anamjibu Mungu, ndio hayo yangeweza kuonyesha kila kitu kilichotokea. Kwa hiyo usijidanganye eti unapofanya dhambi umejificha. Umeenda mahali ambapo hutajulikana. Kitakacho kufanya Mungu ajue, anasema ni pumzi, pumzi yako mwenyewe, kwa sababu hiyo tu ni taa ya nani? Taa ya Bwana. Ni taa ya Bwana ambayo ina uwezo wa kupeleleza yote yaliyomo ndani yako, yote yaliyomo kwenye moyo wako. Kwenye Yeremia 17 mstari wa 9 anasema moyo una ugonjwa wa kufisha, yani ugonjwa wa kuua. Ni nani awezaye kuujua? Anasema mimi Mungu peke yangu ndio naweza nikajua. Huwezi kumficha Mungu. Ndio maana mtunga Zaburi akasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda juu sana wewe kule upo. Nikisema naenda huku chini sana wewe pia upo. Nikisema niende pande za mbali sana huku na wewe pia upo. Nikisema niende upande huu huku mbali sana wewe pia upo. Kuna msemo anasema ulipo tupo. Kama watu wanaweza kuwa mahali ulipo, je, Mungu si zaidi? Lakini hata watu wakati mwingine hawawezi kufika kila mahali. Mwenye uwezo huo ni Mungu peke yake.
Lakini pia na tayari tumeshaona uthamani wa mwanadamu unatokana na uumbaji wa kipekee, jinsi Mungu alivyomuumba. Lakini tumeona pia thamani ya mwanadamu ni ile pumzi ya Mungu aliyoiweka ndani yake. Na mtu huwa anafanya bidii ya kuhakikisha kwamba ule uhai unaendelea kuwepo katika maisha yake, na ndio maana Ayubu anasema Mungu mtu atatoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya uhai au kwa ajili ya uzima. Ni kuonyesha ya kwamba mwanadamu ni wa thamani sana. Lakini tumeona uumbaji wa Mungu unajumuisha pia sura ya Mungu. Kuna mfano na sura ya Mungu, vitu viwili. Anasema Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Huo mfano ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana au hiyo sura ya Mungu, kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 5 anasema, na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala hamna giza lolote ndani yake. Kwa hiyo tunaona mwanadamu aliumbwa akiwa na mfano na sura ya Mungu, na Mungu akamshirikisha kutawala uumbaji wake au kumiliki ule uumbaji wake aliyouumba. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba Mungu alimthamini sana mwanadamu, na ndio maana kuna waimbaji waliimba ule wimbo maarufu sana unaosema, katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu kaumbika kuliko vyote. Hakufananishwa hata na maua yaliyokuwa katika ile bustani ya Edeni, hakufananishwa na mnyama yeyote. Uumbaji wake ulikuwa ni wa kipekee kwa sababu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Lakini tunaona baada ya uasi akapoteza ule mfano na sura ya Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu baada ya uasi Mungu aliweka mpango wa uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo kuja kuponda uzao wa nyoka. Kwa hiyo Yesu Kristo, Adamu wa pili, aliweza kuja hapa duniani kurejesha mfano na sura ya Mungu na mamlaka ile ambayo mwanadamu aliipoteza ya kutawala vitu vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tunaona thamani ya mwanadamu. Jambo jingine ni kwamba thamani ya mwanadamu ni kwamba Mungu amemuumba ili amwabudu. Mungu anaona mwanadamu ni wa thamani kwa sababu ndiye anayeweza kupendeza moyo wake. Anatamani ibada ya roho na kweli kutoka kwa mwanadamu. Kwenye ile Yohana 4:23-24, kwenye yale mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria, Yesu anamwambia yule mwanamke, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo tunaona hata Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alipompulizia pumzi ya uhai ndani yake, pumzi yake yeye mwenyewe, alifanya hivyo ili kuwa na mawasiliano ya ibada kati yake na Mungu. Alirahisisha ibada kwa mwanadamu.
ili aweze kumwabudu yeye katika roho na kweli. Lakini baada ya uasi tunaona hilo ndio hitaji kubwa la Mungu. Anasema Mungu anawatafuta. Yaani Mungu akaona kuna watu wengi sana wanaoabudu. Kuna watu wengi sana wanaosema wanamwabudu Mungu. Lakini Mungu anaonyesha ya kwamba katika uumbaji wake alimuumba mwanadamu, kusudi lake lilikuwa ni mwanadamu aweze kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ni mwanadamu pekee anayeweza kumwabudu Mungu hapa duniani. Kule mbinguni tunajua kuna malaika, makerubi, maserafi na viumbe vingine vya ajabu ambavyo vinamwabudu Mungu vikisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wako. Dunia na mbingu zimejaa utukufu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo sababu kutokana na hiyo thamani ya mwanadamu, Mungu akaweka amri. Katika zile amri 10, amri moja ya Mungu inasema usiue. Kama ambavyo tumeona ukatili ambao Kaini aliufanya, na tunaona ukatili unatofautiana. Kuna ukatili kama huu ambao Kaini aliufanya, ukatili wa kimwili, kudhuru mwili wa Habili. Na huo Yesu akitambua kwamba upo na unaweza kutokea na unaweza ukawapata watu wake, aliwaambia wanafunzi wake kwenye ile Mathayo 10:28, anasema msiogope wauao mwili wasioweza kuua roho. Lakini tunaona kuna ukatili mwingine, kwa sababu huu ukatili ulianza baada ya uasi wa Edeni. Na tunaona baada ya uasi wa Edeni, Adam na Hawa pia walizikatili nafsi zao, au walikatili roho yao pia. Na ukatili, tunapata aina nyingine tena ya ukatili, ukatili wa roho. Ukatili wa roho, kama nilivyotangulia kusema, Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la ibada ili aweze kumwabudu yeye. Kwa hiyo tunaona ule baada ya uasi, ukatili ambao ulimpata Adam na Hawa ni ukatili. Hapo kabla walikuwa wanamwabudu Mungu. Na ninasema hivyo walikuwa wanamwabudu Mungu kwa sababu ukisoma unagundua ya kwamba kwenye hii habari inayozungumzia Kaini na Habili, kwenye sura hii ya 4 inaonyesha ya kwamba Hawa akampata mtoto wake wa kwanza Kaini, lakini baadaye akampata Habili. Na hawa wote kila mtu alikuwa na kazi anayoifanya.
Kazi ya mikono aliyokuwa anaifanya. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema utakapotia mkono. Watu wengine wanafundisha mafundisho potofu kwamba kusingekuwa kumetokea uasi wa Edeni tusingekuwa tunafanya kazi. Lakini ukisoma kwenye sura ya pili kabla ya uasi, mstari ule wa 15, tunaona maelekezo ya Mungu akimpatia Adam na Hawa akimwambia anapaswa kuitunza ile bustani na kuiendeleza. Kwa hiyo hiyo ni kazi. Kwa hiyo tunaona walikuwa wanafanya kazi. Habili yeye alijihusisha na wanyama, lakini Kaini yeye alijihusisha na kilimo. Na tunaona kwamba walikuwa wanafanya ibada kwa sababu tunaona sababu iliyopelekea hadi Habili auawe. Maandiko yanasema hawa wote wawili walipeleka sadaka kulingana na vile Mungu alivyowabariki kwenye kazi zao. Lakini tunaona Kaini hakuwa mnyenyekevu, alikuwa na kiburi. Kwa hiyo hata zile sadaka alipeleka tu kama kutimiza wajibu na hazikuweza kupata kibali kwa Mungu. Na kwa sababu alikuwa na kiburi yeye mwenyewe, maandiko yanasema kwamba walipoleta sadaka hizo, Mungu kwanza hakumkubali, yani alimkataa Kaini. Alafu kitu cha pili, hata sadaka yake akaikataa. Unajua kitu cha kwanza ni wewe. Haleluya. Kitu cha kwanza, matoleo ya kwanza ni wewe. Utakapokuwa wewe umejitoa kwa Mungu kikamilifu, basi hata matoleo yako mengine utakayoyafanya yatakuwa na kibali, yatakuwa na faida. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kwenye mauaji hatuishii tu ukatili wa kimwili, kudhuru mwili, kuua mwili, lakini pia tunaona kuna ukatili mwingine wa kuua roho. Mungu atusaidie sana. Kuzuia watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukatili huo ulifanywa na unafanywa na unafanyika hapa duniani kwenye nchi baadhi. Na ulifanywa wakati ule katika historia ya kanisa. Ulifanywa wakati wa kanisa la siku za kwanza. Mfalme Nero alipokuwa anawatesa watu wa Mungu. Lakini ukiangalia historia hata ya mitume wa Bwana Yesu, asilimia kubwa walipitia mateso, waliuawa kikatili. Lakini mtu mmoja tu ambaye alikufa kifo cha kawaida, Mtume Yohana, lakini na yeye baada ya kupitia majaribio mengi ya kujaribu kumuua yakashindikana. Kwa sababu Yesu alisema, Yesu alimtolea unabii akasema, wako watu wasimamao hapa ambao hawataonja mauti mpaka wauone ufalme. Kwa hiyo unaona hata kanisa la kwanza katika historia ya kanisa tunaona kwamba lilipitia huo ukatili Ukatili wa kiroho, ukatili wa kuzuiwa kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama wengine walipitia, na sisi pia tutapitia. Kanisa hatutakiwi kujisahau. Maandiko yanasema mnaposema kuna amani, ndipo uharibifu unapokuja kwa ghafla. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu mwanadamu ameumbwa ana nafsi tatu. Haleluya. Ana mwili, roho na nafsi. Kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:23 ukisoma huo mstari unataja au unaonyesha nafsi zote za tatu ambazo mwanadamu ameumbwa nazo. Kwa hiyo kuna ukatili mwingine pia wa nafsi. Nafsi ya tatu ya mwanadamu inayohusiana na akili. Inapopata usumbufu wa akili, mambo yanayosumbua akili, mambo ambayo yanasababisha wanasema sonona. Yaani mtu anafanyiwa ukatili wa mwili, ukatili wa roho na ukatili wa nafsi. Anapata usumbufu, anakuwa na tatizo la kisaikolojia, tatizo ambalo hata akitumia dawa hizi za kawaida haiwezi kusaidia, mpaka pale Mungu atakapoingilia kati na kumwelekeza kwenye njia sahihi ambazo zinaweza zikamsaidia. Na kwa sababu mwanadamu ana nafsi hizo tatu na zote ukatili unaziua kila moja kwenye eneo lake. Lakini tunapozungumzia hiki kifo kilichofanywa na Kaini, ndio kifo au ndio ukatili ambao unatuletea maana ya neno kifo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 mstari ule wa 7, hapo ndipo tunapopata maana ya kifo, maana halisi ya kifo. Maandiko hayo ndiyo yanayotupa maana halisi, sababu ukimuuliza mtu maana ya kifo, kila mtu atasema kwa jinsi anavyoelewa, lakini Biblia inayo majibu. Haleluya. Inayo mafundisho ya kutufundisha kuhusiana na maana halisi ya kifo. Tunasoma hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo hapo tunaona maana halisi ya kifo ni kutengana kwa mwili na roho. Roho ndio inayotoka na kuuacha mwili. Kwa hiyo kwenye hizi nafsi, roho na mwili, mwili tunasema ni mtu wa nje, roho tunasema ni mtu wa ndani. Kwa hiyo kulingana na maandiko haya, maana yake ni kwamba yule mtu wa ndani Anatoka na kumrudia muumba wake. Kwa sababu ni mavumbi, unarudi mavumbini. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba nimalizie tu kipengele hiki kinachosema dhana potofu kuhusu kifo. Alafu hayo mengine Mungu akitupa neema wakati mwingine tutaweza kuyaangalia. Tayari tumeona kifo kinapotokea, na kuna dhana nyingi potofu kuhusiana na kifo. Lakini leo tutaangalia tu dhana baadhi ambazo watu wameamini, watu wamedhani kwamba ni kweli, lakini kwa mujibu wa Biblia sio kweli. Ukilinganisha yale yanayosemwa na yale ambayo watu wengine wameamini, ukija kwenye neno la Mungu unaona sio sahihi. Dhana ya kwanza ni kuamini ya kwamba kifo kimeumbwa na Mungu. Nafikiri umewahi kusikia mtu anapokufa watu wanasema kifo kimeumbwa na Mungu. Lakini kama ambavyo tumeona uumbaji, kitabu cha Mwanzo, tunaona huo uumbaji, Mungu alipomuumba mwanadamu kila kitu kilikuwa ni chema. Tena anasema kilikuwa ni chema sana. Yaani Mungu alifurahia kazi yake ya uumbaji. Hakukuwa na dosari, hakukuwa na kipengele kama watu wengine wanavyosema. Kipengele kililetwa na Adamu na Hawa wenyewe ndio walileta kipengele, lakini Mungu hakuwa na kipengele. Hakukuwa na neno. Na utatafuta kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utapata mahali ambapo panasema kifo kimeumbwa na Mungu au Mungu ameumba kifo. Kwa hiyo hiyo ni dhana potofu, sio ya kuamini. Dhana nyingine ni kuamini ya kwamba kifo ni mpango wa Mungu. Tunaposoma kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16 mpaka 17, tunaona maonyo na maagizo na maelekezo ya Mungu kwa Adam na Hawa. Kwa sababu Mungu anajua yote, aliona hatari ya kifo na hakuwa na namna nyingine isipokuwa tu ni kutoa tahadhari au kuwapa maonyo Adamu na Hawa. Na Mungu hata sasa anajua hatari iliyoko mbele yako. Mungu anajua hatari iliyoko mbele yangu. Sasa Mungu anapoona isipokuwa ni kutoa maonyo, kama alivyofanya kwa Adamu na Hawa. Msaada wake ni huo wa kutoa maonyo. Haijalishi utapokea hayo maonyo, utakubaliana nayo au utayapuuza, lakini msaada wake unapitia tu kwenye neno la Mungu.
Ndio maana sehemu nyingine anasema kila siku ninawaamsha watumishi wangu kuwakumbusha na kuwaonya vile ambavyo mnaweza mkaepuka hatari inayoweza kuwa mbele yenu. Kwa hiyo tunaona Mungu akupanga Adamu na Hawa waingie kwenye matatizo ambayo waliyapata kwa sababu aliwapa tahadhari, aliwaonya. Lakini wao wenyewe waliamua kupuuza, waliamua kumpuuza Mungu. Ukiangalia hata kabla ya Kaini kumuua Habili, Mungu alimpatia maonyo. Kwenye ule mstari wa 7 sura ile ya 4 anamwambia Kaini, kama ukitenda vyema utapata kibali, lakini usipotenda vyema ya kupasa uishinde. Inakuotea, yani mfano wake ni kama vile mnyama mkali anayekuvizia, yupo pale nje anakuvizia utoke tu akuvamie. Lakini pamoja na hayo maonyo ambayo Mungu alimpatia Kaini, Kaini aliyapuuza. Na ndio matokeo yake alipoona sadaka yake haijakubalika mbele za Mungu, akachukia, akawa na ghadhabu, akakasirika, akamuonea wivu ndugu yake, na tayari alishaonywa. Na maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Kabla ya kuleta ile sadaka ambayo ilikuwa ni machukizo mbele za Mungu, naamini Roho wa Mungu alimuonya kwamba hii sadaka unayoipeleka kwa Mungu haistahili, kwa sababu kulikuwa na maelekezo. Baba yao Habili na Kaini alikuwa amewafundisha jinsi ya kutoa sadaka inayompendeza Mungu, na ndio maana Habili alifanya vizuri kwenye eneo hilo la utoaji wa sadaka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kaini, ukiendelea kusoma habari za Kaini unaona hata adhabu aliyopewa, anasema adhabu hii imekuwa kubwa, inanielemea. Akaanza kuomba Mungu ampunguzie, na akatoka katika uwepo wa Mungu. Maandiko anasema akaenda mahali ambapo aliishi kule pasipo uwepo wa Mungu. Na ukifuatilia kizazi cha Kaini unaona ndio hicho hicho ambacho kiliwatoa watu ambao hawakufanya vizuri. Mmojawapo Lamek, mwanzilishi wa ndoa wa wake zaidi ya mmoja. Mungu atusaidie sana. Lakini dhana nyingine, nimebakisha dhana mbili namaliza. Dhana nyingine ya nne ni baada ya kufa hakuna maisha mengine. Na hawa watu wanaosema hivi wanaamini kwamba mtu akisha kufa basi hakuna tena maisha mengine. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 7 tunasoma hivi. Tayari tumeshasoma pale, anazungumzia nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na roho. Na ndio maana watu wengine wanasema wanaamini kwamba mtu anapokufa. Lakini hapo mimi naona tatizo ni kwamba kutoelewa maana ya kifo ni nini. Yaani hawajafanya utafiti kwamba maana tunapozungumzia maana ya kifo ni nini. Wanachanganya, wanasema ya kwamba mtu anapokufa anaenda kukutana na adhabu ya kaburi. Yaani mtu anapokufa roho yake haitoki. Bado anaendelea kuwa na ile roho yake. Wanasema hata vile vishindo vya ninyi wazikaji, yeye anakuwa anavisikia. Mnapoondoka anavisikia. Na hata mwili wake ukiwa kwenye jeneza, yeye anasikia chote kinachoendelea, ila tu hawezi kuzungumza. Hiyo dhana sio ya kweli kulingana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, linasema kwamba roho inamrudia muumba wake na mwili unarudi mavumbini. Kuhusiana na miili, kwamba unakuwa na miili gani, Biblia pia imeweka wazi. Hilo ni somo jingine pia, kwamba kuna mwili wa anguko, mwili wa dhambi, na mwili, yani au mwili wa anguko unaitwa mwili wa asili, lakini kuna miili mingine isiyo na uharibifu. Na ndio maana anasema sharti huu mwili uharibikao uvae kutokuharibika. Na tunaona pia kwenye Luka ile sura ya 16 mstari ule wa 22, tunaona watu wawili, yule maskini Lazaro na tajiri, wote walikufa. Lakini baada ya kufa tunaona walipelekwa sehemu tofauti. Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha ya kwamba bado kuna maisha mengine. Kufa sio mwisho wa maisha. Kuna maisha baada ya kufa. Na kwa sababu kuna maisha baada ya kufa, ndio maana tunajiandaa. Ndio maana tunakuwa na maandalizi. Hakuna mtu anayejua kifo chake kitakuwaje. Kuna watu wanaoandaa majeneza, wanaandaa makaburi. Lakini unaweza ukaandaa kaburi na jeneza, hujui kifo chako kitakuwaje. Itakuwa cha ajali kwenye bahari, chombo kikazama na usionekane kabisa. Kwa hiyo ndio maana kwenye Ufunuo anasema siku ya mwisho kila mwili ambapo ulikuwepo, hata walioliwa na simba, waliokuwa baharini, anasema bahari ikawatoa wafu wake, wakasimama mbele ya kiti cha hukumu, wakahukumiwa kila mmoja kwa kadri ya matendo yake aliyoyafanya. Na maandiko yanasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, atatupwa kwenye lile ziwa la moto, yaani jehanamu. Lakini jambo la mwisho, dhana potofu nyingine ya mwisho, na hii wale watu wanaoabudu wanyama na viumbe vingine. Si unajua kuna watu wanaabudu ng'ombe? Si unajua kuna watu wanaabudu tembo na viumbe vingine? Hawa wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wanaamini mtu baada ya kufa huwa anarudi anazaliwa tena, ila hazaliwi kama binadamu, anazaliwa kama kiumbe kingine.
Kwa hiyo ndio maana kama mtu anaabudu ng'ombe hawezi kumchinja, kwake inakuwa ni haramu, kwa sababu anaamini ni mtu amerudi tena, na kwa sababu amerudi tena basi anakuwa ni wa kipekee, ndio maana anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo anaanza kumwabudu. Mungu atusaidie sana. Tukija tena, Mungu akitupa neema, tutaendelea na kipengele kingine kinachosema wajibu usioepukika. Na hapo tutaangalia kwa undani vile ambavyo Kaini alijaribu kuepuka wajibu wake na vile ambavyo watu wengi wapo kama Kaini kuepuka wajibu wao, watu mbalimbali. Tutaweza kujua kupitia somo hili kwamba haiwezekani kuepuka wajibu ambao Mungu amekupatia, kama ilivyokuwa kwa Kaini. Kaini yeye ndiye aliyekuwa na wajibu, kwa sababu kwanza alikuwa ni kaka mkubwa wa Habili. Kwa hiyo alikuwa anawajibika kuulinda uhai wa ndugu yake. Lakini kofia ya pili ambayo Kaini alikuwa nayo, yeye alikuwa ni kiongozi wa Habili, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mkubwa. Kwa hiyo tukija tutaangalia kwa upana zaidi hicho kielelezo cha Kaini, tukikihusisha pia na nafasi ya kila mtu ambayo Mungu amempatia. Hiyo nafasi Mungu akumpatia mtu au Mungu akunipatia mimi nafasi ya kuwa mchungaji kwa bahati mbaya. Mungu akukupatia wewe nafasi ulionayo kwa bahati mbaya. Kulikuwa na kusudi la Mungu, na hata sasa lipo kusudi la Mungu la wewe kuwepo pale. Kama ilivyokuwa kwa Esther, ile nafasi iliyokuwa inagombaniwa na mabinti wengi ya kuwa malikia kwa mfalme, tunaona Esther peke yake ndiye alishinda akawa kwenye hiyo nafasi. Na kwa sababu alishinda akawa kwenye hiyo nafasi, baada ya kuwa kule, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi, wakati ulipofika wa Esther kutumia nafasi yake vizuri, alipojulishwa kila anachotakiwa kufanya kulingana na nafasi yake, akaona ugumu. Lakini mjombake Mordekai akaweza kumwonyesha kwamba hiyo nafasi ulionayo ni kwa sababu kuna kazi ya kufanya, kuna kazi ya Mungu ya. Na baada ya Esther kuelewa, alipopata ufahamu, Esther akawa tayari kufanya vile ambavyo Mungu alikuwa anataka kufanya. Naamini tukija wakati mwingine tutakuwa na wakati wa kuingia ndani zaidi, wakati wa baraka zaidi.
Na.